Shoga yangu mimi nimekuja.
Na jambo.
Nini tena shoga yangu?
Hey, ndugu yangu. Hivi siku mbili hizi hujapita maeneo ya nyumbani kwangu?
Juzi nilipata kipati cha ghafla ghafla, nikasema ngoja nini niende kwa dada nije kuazima, labda kama una kiwigi nikasirike huko. Nikakuta kuna binti mdogo mdogo kakaa pale. Sasa nilivyokuwa nawe huko nikapita zangu.
Ipo cha kibinti ndugu yangu. Kinanichanganya pale nyumbani. Unajua?
Sasa pale kaja kufanya nini kwanza?
Shoga yangu.
Katika watu
Aje pale kusoma. Hela yangu mimi na kazi nimsomeshe. Sina karibia vikoba.
Kusoma umekuwa shule babu, sikia nikwambia sasa hivi hali ngumu. Au wewe huoni kama hali ngumu? Kinachomfanya shule kwa aje kwani kitu gani?
Shoga yangu sasa kwambia kitu.
Usizunguke. Mimi na jambo moja nataka nisaidie.
Kwa hiyo shoga yangu hapo mimi sijajua. Wewe umekuja kwangu unasema nataka msaada. Msaada gani? Labda ili ni mambo yasiwe mengi.
Sasa mdogo wangu mimi nikwambie kitu.
Umemwona yule binti pale nyumbani? Nataka umfuate, uunge naye urafiki. Ukishaunga naye urafiki, wewe selenge zako popote unapoenda, mloboni loboni ili uende naye. Siku moja umlaze popote,
Hata mwanaume mtafutie.
ili nyumbani asirudi. Ushanielewa sijui hapo? Asiporudi nyumbani mjomba wake atachukia. Sawa?
Basi dada, hilo limeisha. Sikia nikwambie, maana mwenzako mimi kila weekend mara pati mara bichi, kwa usijali. Yule binti yule mimi nitamkomba, nitamweka hapa. Nikishamweka hapa nitakuwa nafanya mizunguko yangu, yeye nyuma. Ushaelewa eh?
Usiniangushe basi mdogo wangu.
Yaani mimi sasa nikwambia mfanye nini yule binti jamani? Mimi akiondoka nitanenepa zaidi ya hapa. Sasa hivi mimi naomba kurudi nakwambia shida tupu.
Baba nyumbani.
Yaani sina uhuru naye mle ndani kwa sababu ya kile kinyago kweli.
Ila ni bora.
Sababu ndio ukizibue mjomba wake sema akija anasema yule binti, yaani mimi sitaki, sitaki, sitaki. Yaani sasa hivi mimi sina kauli katika ndoa yangu. Sijui umenielewa?
Ndio maana nakupendaga. Basi kwa shoga yangu.
Wewe naye kujipamba, ole kwa sababu ufeli. Hivi mume wangu, huyu Mwamvita humu ndani natakaa mpaka malize masomo?
Mke wangu.
Mwamvita sio kukaa hapa mpaka kumaliza masomo. Mwamvita hapa ni nyumbani kwake. Ukizingatia Mwamvita baba yake amefariki, mama yake amefariki, kwa maana sasa hivi sisi ndio wazazi wake. Kwa sio kumaliza masomo tu, hapana mke wangu, kwa maana huyu ataishi hapa mpaka ajitafute. Huenda kama itatokea riski, amepata mume insha Allah, amepata kazi, basi ni jambo la kheri, lakini sio kusema kwamba ataondoka kesho, kesho kutwa, au kuna tatizo gani mpaka unauliza hilo mke wangu?
Mapya yapo tena mengi tu. Mimi muda mwingine nashindwa kukwambia, naogopa nyie ndugu msije nikawagombanisha.
Mimi muda mwingine naogopa kukwambia
Mume wangu, naweza nikawagombanisha na ndugu zako, ila mapya yapo mengi sana. Wewe ukiondoka, yule sikaja kwa ajili ya masomo, lakini mimi namwacha hapa asubuhi, jiandae uende shule mwanangu, natoka zangu. Nikirudi namkuta hapa hajaenda shule wala hajafanya nini. Sasa yuko nyumbani asaidie kazi, sio kuosha vyombo, sio kufua, sio kudeki ndani, sio kupika. Sasa anafanya nini?
Kama kaja kwa ajili ya masomo.
Sasa hizo tabia amezianza lini? Lakini mimi nafikiri kwa mambo mengine madogo madogo unaweza kumrekebisha
na akaelewa,
kwa sababu ukizingatia Mwamvita ni bado mtoto. Sasa hivi ndo ana miaka 13. Kwa na imani unaweza kukaa naye chini kama mtoto kuelewa nini unachozungumza, kuzingatia labda ni mtoto, lakini pia kuondokewa na wazazi wawili pia ni pigo kubwa.
Mimi kumrekebisha sishindi, naweza, lakini na mimi naweza nikamrekebisha au kwa na mimi namnyanyasa, au nataka nimrekebishe mimi?
Kwa ameshindwa kunielewa.
Mimi nishamrekebisha vya kutosha.
Huyu ni mtoto, atarekebishika tu tabia zake.
Mume wangu, nisikilize, unaweza ukamsomesha afu baadaye asije akakusaidia. Mimi nina wazo tu, kama una ndugu yako mwingine mwingine huko, tumpeleke tu akakaege huko.
Kwenye kumtafutia ndugu hapo sijali yake, lakini kikubwa kukaa naye, kuzungumza naye. Huyu ni mtoto, atarekebishika tu tabia zake.
Wewe kwa sababu ya ushindi, lakini humu ndani kawa kama yeye ndo mama mwenye nyumba sasa hivi. Yaani huoni mimi ninavyonyongea?
Shogangu karibu.
Asante ndugu yangu wewe.
No, napendeza sasa hivi hatari.
Nikupendeza kawaida.
Naona mambo sio mabaya.
Basi na mzazi.
Huna baya shoga yangu, niambie.
Ujibu.
Ametoka. Nilikuwa shida naye?
Nimeulizia tu jamani. Ndio mwenye nyumba.
Ametoka shoga yangu. Wewe ndio ulipotoka, si ndio? Kwani ufanyaje? Kwani ufanyie shangazi kwanza kwa shangazi yako mimi wewe. Wewe unanielewa? Ulikuwa kwa nini ndio watu huko ndani?
Nilikuwa naandaa chai.
Nilikuwa naandaa chai. Umetenga ni maji na maana siku ya maji vya kwa umeandaa hapo ndani, si ndio?
Hapo mtoto wewe.
Nisikilize kwanza shoga yangu. Wewe mtoto usipojiangalia nitakuharibu. Wewe umenielewa? Yaani ukituma kila kazi kwako ni ngumu, kila kazi kwako ni ngumu. Unatakaje? Nikubebeje kwanza unapohitaji wewe?
Hapana.
Wewe nitakuharibu. Hebu ondoka kwanza hapa. Changamka, toka. Ndugu yangu, mimi na mtihani wa huyu binti.
Jamani, kidogo tu jamani, shoga yangu naangalia
Yaani mwavita vitu vidogo. Unajua anafanya nini humu ndani?